Katika mchezo nadhani ameingia kwenye mtego wa opponent, lakini nadhani na waamuzi wameingia na yeye kwa mtego wa opponent juu siwazii kama ni amemuumiza, lakini reaction ya kwake ya CARLINHOS haikukuwa nzuri, lakini nadhani haikukuwa ina deserve red card. Njoo hivyo, ni chenye sio kizuri ni juu ni mchezaji mwenye alikuwa iko anarudia kwenye hali yake nzuri ya kiuchezaji, fitness ya kwake ilikuwa inapanda iko vizuri. Sasa kwenda kumkosa kwenye mechi za kufata ni kitu chenye kwangu mimi naona kama kina sio kizuri juu ni mchezaji mwenye tulikuwa tunaona kama atatusaidia kwenye hizi mechi za mbele.
Sasa mwalimu, unawaambia nini mashabiki, wadau wa soka na wapenzi wa Yanga na hata wale ambao washabiki wa timu zingine, kama kuwa please kutokana na hiki ambacho kimetokea kwa niaba ya mchezaji wako?
Naweza sema kama ye mwenyewe anajua kama amefanya makosa. Tumeongea after game, anajua kama amefanya makosa, ameapologize, lakini anaamini kama haikukuwa tukio la kupewa red card. Lakini naweza sema kama ameingia kwenye mtego wa opponent, hiyo ni fact. Sasa wajue kama sisi kama Young Africans tunaenda kujitayarisha kwenye mechi za kufata, tukianzia mechi ya Tanga ya Coastal Union na hayo ya leo tumeshasahau. Tutatumia wachezaji wenye wako na tunaamini kama tutapata matokeo mazuri.
Shukrani.
Asante sana.